Once more. Wananchi hoye! Huyu mama amefanya kazi kwa NMS. Hakulipwa miezi ngapi? 6. Sakaja akawachukua wakafanya kazi miezi ngapi? 2. Na bado miezi 2, si ndio? Na hamkulipwa hata pesa kidogo. NMS every month ilikuwa ni 15,000. Hamkulipwa. Sakaja 21,000 miezi 2 hakuwalipa. Mlifutwa kazi. And then kutoka hapo,
Tulienda huko maandamano huko City Hall.
Yes.
Tukachukuliwa tukaingizwa City Hall ndani, tukanyang'anywa uniform na tukafukuzwa, tukaambiwa tusiaionekana town.
Yes. Mukadanganywa, mkachukuliwa City Hall, mkanyang'anywa uniform na kufukuzwa. Na Sakaja alijua hiyo maneno.
Alijua.
Ati alijua, si ni kona.
Wakenya wenzangu, this is so sad. Sakaja, listen to us. We need a press conference from you or a written information. Useme ulivuta watu wangapi. Kama ni huyu mama peke yake haukulipa, we need that report. Kama hukulipa all the workers, about 300 of them, right? Now ukuje live utuambie mbona hukulipa watu na walifanya kazi, ama hiyo pesa ulipora. Kama bunge la mwananchi Githurai, tunataka a report from Sakaja on that matter. They have to get paid, watoto warudi shule, waanze masomo. And we don't care. By the way, huyu ni mtu wa kwenu, Kakamega yenyewe ndio unafanyia hivyo. That's very dangerous. Hata angekuwa okay, mtu wa mlima, lakini hata mtu wa mlima ako entitled. Kama amefanya kazi alipwe. Do you know kutoka Githurai 45 mpaka town kila siku miezi 6, miezi 8 ni pesa ngapi? Na hawakulipwa. So Sakaja, this we need a statement and we are asking you to do it the soonest possible. In fact, on a daily basis we be and we'll talk about it until you pay them. Thank you so much. Huyu lazima alipwe. Hawezi kuwa anasumbuka watoto wako nyumbani na hajalipwa. Na Sakaja anaenda State House kila siku. Kama ni State House mlipe pesa. Ruto, these are the people you should empower. They work so hard. Watoto wako nyumbani, hawana school fee. In fact, anauza hizi ni nguo ziko hapa chini anauza. This is very dangerous. But anyway, please Sakaja, work on this the soonest possible. Thank you. Now.